Waaswa kuchukua hatua kukomesha udumavu. Mhamiaji kutoka nchini Burundi agombea ubunge nchini Ugiriki. Na katika michezo na burudani, timu ya mchezo wa kikapu kwa wanaume Chuo Kikuu cha Iringa imekubali kuanza vibaya katika mashindano ya ligi ya mkoa wa Iringa. Habari kamili. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari ya UoI Digital itakayoangazia habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo itakayoletwa kwako nami Samson Daudi. Wakazi wa manispaa ya Iringa wametakiwa kushirikiana kupambana na changamoto ya udumavu kwa kuhakikisha wanafika kliniki kipindi cha ujauzito ili kupata elimu ya lishe kwa watoto. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Salma Matanza.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada amewataka wakazi wa Manispaa ya Iringa kuzingatia uhudhuriaji wa kliniki kwa wanawake wajawazito na wenzi wao ili wapate elimu ya malezi itakayowezesha kukabiliana na udumavu wa watoto. Wito huo ameutoa wakati akizungumza na UoI Digital ofisini kwake juu ya changamoto ya udumavu wa watoto inayokabili mkoa wa Iringa. Katika maelezo yake, meya ameeleza hali halisi katika manispaa yake na kutoa wito kwa jamii juu ya nini wanapaswa kufanya ili kukabiliana na tatizo hilo.
Iringa tunaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa kina mama kupitia kliniki zetu. Kina mama wote tunahamasisha wanaogundua kwamba wana ujauzito waanze kuhudhuria kliniki kupitia mikutano na kupitia wataalamu wetu wa afya. Tunaendelea kutoa elimu hiyo, lakini pia tunaendelea kuhamasisha wazazi pamoja na wananchi wote kwa ujumla kufuata ulaji ulio bora. Kikubwa kilichopo kwa sasa, watu wanakula lakini hawali chakula kwa makundi ambayo yanahitajika. Kwa udumavu unaweza ukawa unaongezeka kwa kadiri ya siku zinavyozidi kwenda, japo ni kweli kwamba kwa halmashauri ya manispaa ya Iringa bado hali yake ni nzuri ukilinganisha na maeneo mengine.
UoI Digital imewafikia baadhi ya wazazi wa manispaa ya Iringa ili kufahamu ni kwa namna gani wanahakikisha wanawaepusha watoto dhidi ya udumavu.
Anampa kidogo ambacho unakuta sio uwezo wa kulisha, anatoa 2000 ambayo 2000 unakuta na watoto watano. Kwa hiyo unakuta yule mama anabaki anahangaika, anahangaika, hela ile haikidhi mahitaji ya pale nyumbani. Mwisho wa siku wale watoto wanakuwa kiafya hawako vizuri, mwisho wa siku wakipima wanaambiwa utapiamlo. Lakini ukiangalia baba yuko vizuri, mama ndo anayepambana. Kwa hiyo kiukweli na washauri kwamba Watanzania wengi wasiwe wavivu kufanya kazi, wajitume. Na kitu kingine, wanaume na wanawake asilimia kubwa akipata 2000 analizika, haendi kazini, anaitumia ile mpaka inaisha, kuona anaangalia maisha ya leo, haangalii maisha ya kesho.
Ni sahihi sana na inampa ujasiri mwanamke kwa sababu wanapokwenda wote kliniki kuna mambo anaweza akaambiwa mwanamke akisahau, lakini wakiwa wote na mwanaume ni rahisi kumkumbusha, na pia mwanaume atajua zaidi mwanamke anataka nini na amfanyie kitu gani.
Kwa mujibu wa takwimu iliyotolewa na Wizara ya Afya, mkoa wa Iringa unaongoza kwa kuwa na tatizo la udumavu ambapo tatizo hilo lipo kwa asilimia 59.9.
Mtazamaji, kama ambavyo tumeweza kusikia ushauri huo kutoka kwa meya wa manispaa ya Iringa juu ya wazazi hatua gani wanapaswa kuchukua ili kukomesha tatizo la udumavu. Na kama tunavyotambua kwamba mkoa wa Iringa umekuwa ni mkoa wa kwanza katika tatizo la udumavu kwa watoto ikiwa na asilimia 59.9 ya tatizo hili la udumavu. Kutoka manispaa ya Iringa, Salma Matanza, UoI Digital.
Mwanasaikolojia ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, Judita Shirima, ameeleza madhara ambayo mwanafunzi anaweza kuyapata kisaikolojia kutokana na changamoto ya ulipaji wa ada kwa wakati maalum. Glory Mushi ana undani wa taarifa hii.
Ulipaji wa ada kwa wakati umezidi kuwa changamoto kubwa kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, kwani huwapelekea kuathirika kisaikolojia wakisubiri nyakati ambazo ni za mitihani, na hii kuwapelekea kutofanya vizuri hadi wengine kuamua kuahirisha mwaka. UoI Digital imefanikiwa kuzungumza na mwanasaikolojia katika ofisi ya ushauri nasihi, akizungumza ni madhara gani ya kisaikolojia anayopata mwanafunzi hasa akiwa kwenye kipindi cha mitihani.
Aha, kuna athari nyingi ambazo huyu mwanafunzi anaweza akazipata. Kwa mfano, Kujiona yeye ni wa tofauti na wengine, pale ambapo labda wengine wamepata kadi za mitihani yeye hana, na hii inaweza ikapelekea yeye kupata sonona. Kwa lugha nyingine ni depression, kwamba atakuwa anajitenga na wenzie, unakuta hata utulivu wake wa akili unakuwa ni mdogo. Hawezi akawa na utulivu akakaa akasoma. Anajitenga na wengine na anakuwa ana mawazo yasiyo na utulivu ya kuhamahama. Lakini pia kutokana na sonona anaweza akafanya vitu ambavyo haviko kawaida.
Pia tumezungumza na baadhi ya wanafunzi ndani ya chuo wakitoa ushauri kwa wanafunzi juu ya ulipaji ada, kwani wanapopata ada kutoka kwa wazazi au walezi wao wasitumie kwenye matumizi mengine kama kubeti na starehe zingine.
Nature ya chuo chetu, sababu ambayo inaweza ikapelekea wanafunzi kutokulipa ada kwa wakati, pengine ni hali ngumu ya uchumi wa wazazi. Unaweza ukakuta labda mwanafunzi mwingine hajapata mkopo wa serikali, alipiwa ada na serikali, anategemea hela kutoka kwa wazazi, na unakuta labda wazazi wanategemea na wao kilimo, unakuta msimu huo kilimo hakijaenda vizuri, kwa hiyo mzazi uchumi wake ukashuka, kwa hiyo inapelekea huyo mwanafunzi kutokulipa ada kwa wakati. Na sababu nyingine unaweza kukuta labda mwanafunzi yeye kapewa ada na mzazi wake, lakini akatumia kwa njia nyingine, labda akapelekea mwanamke wake. Unakuta mwingine ameanzisha mahusiano akiwa chuoni, hela ya ada anaitumia kwa matumizi mengine, mwingine anapeleka hela ya ada kwenye masuala ya kubeti. Kwa hiyo ndo sababu kama hizo.
Changamoto ambazo mimi naona zipo hasa kwa wanafunzi kuchelewa kulipa ada. Changamoto ya kwanza inatokana na mfumo labda wa chuo jinsi ulivyowekwa kwamba tuwe tunalipa ada kwa awamu nne. Hiyo ni moja ya changamoto kwa sababu kuna muda mzazi anaweza akapata hela yote kwamba naweza nikalipa ada, lakini anaiweka, anajua ngoja niwe nalipa kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku inatokea tatizo, anaitumia ile hela. Ikifika muda wa kulipa ile ada ambayo ilikuwa bado ameiacha, anakuwa ashaitumia. Kwa kinachofuata aanze kutafuta kidogo kidogo ili aipate, ndo amtumie mwanafunzi ailipe.
Changamoto kubwa zinazowakumba wanafunzi ni pamoja na ulipaji ada kwa wakati. Umetoka kumsikiliza mwanasaikolojia akielezea kwa usahihi jinsi gani mwanafunzi anapata madhara wakati akichelewa kulipa ada. Nikiripoti kutoka eneo hili la ushauri nasihi, ni mimi Glory Mushi wa UoI Digital.
Naam, taarifa yake Glory Mushi ndiyo inayotutamatishia katika yale yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi na tutakuwa naye Ayubu Amosi.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Kutokana na wimbi la ongezeko la kodi kwa wafanyabiashara, baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wagoma kufungua maduka, hali iliyopelekea wafanyabiashara mkoani Iringa kuwa na wasiwasi kwenye biashara zao. UoI Digital ilikuwa sambamba kuwatafuta baadhi ya wafanyabiashara wa maeneo mbalimbali mkoani Iringa, nao wamezungumzia juu ya suala zima la ongezeko la kodi hususan katika biashara zao.
Na wamegoma kwa sababu ya ongezeko la kodi. Ina maana hii ni kama wanaishauri serikali kwamba jamani, hatujapenda hiki kitu, umeona eh? Kwa hiyo ili mtusaidie basi mlegeze hiyo kodi kidogo, sisi tunaendelea na biashara zetu, kwa sababu kama ni utiifu wa kodi tunalipa. Ehe, na tunajua umuhimu wa kulipa kodi ndo inasababisha watumishi walipwe, sijui mishahara huko, madaraja yajengwe, mashule yajengwe, mahospitali dawa zipatikane kupitia kodi. Kwa hiyo wajibu unaonekana kwamba wajibu wa kulipa kodi mfanyabiashara na uelewa, isipokuwa Kwenye kupandisha hapo inamuumiza kwamba inamwea vigumu, na ndio maana wamelalamika, wamefunga kwamba angalau waisisitize serikali walegeze kodi.
Hali ofisi ilivyokuwa. Haya, ofisi haina mzigo. Yaani kwanza ofisi inaweza ikawa ina mzigo mkubwa, lakini ufanya biashara, yaani ukawa biashara ikawa hamna, lakini TRA wanajua nini? Wewe biashara ina. Sasa wao wakija kupandisha kodi wewe nini, wewe biashara unaifanya ni ile ile. Alafu wao wakiona mzigo kwamba ni mwingi, alafu biashara haziendi, wao wanapandisha kodi. Sasa wewe kwao utatoa nini?
Shukrani sana Ayubu Amosi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidigitali na UoI Digital. Na sasa tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Ezra John.
Richard Hagabimana aliyekuwa afisa wa ngazi ya juu nchini Burundi sasa amekuwa ni raia wa hiari wa nchi ya Ugiriki ambaye alifungwa kwa muda wa miaka 8 nchini kwao baada ya kushindwa kuwashambulia waandamanaji waliokuwa wakiipinga serikali. Amefanya safari ya kuwatembelea wavuvi nchini Ugiriki baada ya kuwa mmoja wa wagombea ubunge nchini humo kupitia chama cha Golden kama mhamiaji wa nchi hiyo. Hagabimana amesema hajali rangi na atakuwa mtu wa kwanza mweusi kugombea ubunge nchini humo. Nimeweza mtu wa kwanza mweusi kugombea ubunge, lakini siweki uzito sana kwenye rangi. Swala hili ni jepesi sana. Zaidi kwangu ni kwamba nimeamua mwenyewe kuwa Mgiriki kwa hiari na ni chaguo langu kuwa raia wa Ugiriki. Sikuzaliwa Ugiriki, wazazi wangu ni Warundi wa Afrika, walizaliwa na kufariki Burundi.
Shukrani sana Ezra John kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Alvin Maligo. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Mchezo ufunguzi wa ligi ya mpira wa kikapu kwa wanaume mkoani Iringa umemalizika kati ya timu ya Chuo Kikuu cha Iringa dhidi ya timu ya Warriors, ambapo timu ya Warriors imeichakaza timu ya mpira wa kikapu ya Chuo Kikuu cha Iringa kwa vikapu 111, huku timu ya Chuo Kikuu cha Iringa ikiambulia vikapu 85. Mchezo huo umechezwa katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Iringa. UoI Digital imezungumza na makocha wa timu zote mbili, ambapo kocha wa timu ya Warriors ameeleza siri ya ushindi walioupata, huku kocha wa timu ya UoI ameeleza sababu zilizopelekea wao kupoteza mchezo huo.
Tatizo ni nani? Experience. Unajua basketball na yeye ukiachana mazoezi, ukiachana nini, kuna experience ya mchezo. Alafu wengi walioanza kucheza kwa sasa hivi ambao wanacheza kwenye timu ya UoI, wengi ni wale ambao walikuwa wanajifunza, upcoming players. Ni future nzuri kwa UoI na pia ni confidence nzuri kwa timu yetu, ila ni makosa madogo madogo. Ahadi ni mbaya, ila kusema tu hali ni nzuri kwa upande mwingine kwa timu yetu ilivyo na kikosi kilivyo kipana, I think hamna game yoyote ambayo tutaweza kupoteza.
Kweli huwezi ukamdharau au ukamwunderestimate mpinzani wako. Sisi kama sisi tulijiandaa kushindana na imewezekana kwa sababu sisi tumeshinda. Yeah, hivyo. Lakini pia sio kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wenzetu, hapana. Mimi na wachezaji ambao kwangu mimi naona ni the best, na sio the best tu, wanafanya mazoezi kweli. Wanafanya mazoezi sana ukiachana na game experience, lakini pia ni watu ambao wanafanya mazoezi kwa kujituma sana.
Kwa upande wa makapteni wa pande zote mbili wameeleza jinsi mchezo huo ulivyokuwa na changamoto ambazo wameweza kukabiliana nazo katika mchezo wao wa kwanza kwa timu zote mbili.
Mmeona game ilivyokuwa inavutia, ilivyokuwa nzuri.
Kwa especially kwa upande wa UoI, kwa maana kwamba Tumaini, yani wamefight, wana timu nzuri na tuna expect sisi ni timu ambayo tutacheza nao finali. Yani hizi ndio big team kwa katika ligi ya Iringa au katika mkoa wa Iringa kwa sasa. Kwa hiyo game imekuwa ni nzuri, challenge imekuwa ni kubwa, na kwa timu yetu sisi kama ulivyo, ndio mara ya kwanza tumekutana leo kucheza kwa pamoja. Hajawahi kufanya mazoezi, hajawahi kufanya nini. Kwa hiyo challenge imekuwa ni nzuri, ila tutajipanga.
Katika mechi ngumu kuliko zote na timu tumefight kuliko mechi zote, na hii ndo mechi ya mwisho kupoteza. Tutakutana fainali ni hii. Tulijua kitachokuja kutokea na tumefight sana. Timu yangu tumejaribu kufight wasaundo kwa mara ya kwanza timu kama ulivyoiona ndo tunacheza pamoja. Tumefight na tutaendelea kufight na hatutopoteza mechi yote nyingine.
Kikapu mkoa wa Iringa imeweza kutamatika huku timu ya Warriors ikiibuka na ushindi wa vikapu 111 wakati timu ya Chuo Kikuu cha Iringa ikiwa na vikapu 83. Nikiripoti kutoka hapa katika viunga vya Science Block, ni mimi Alvin Naso Marigo, UoI Digital.
Shukrani sana Alvin Maligo kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masami.
Wa Digital, kama leo ni siku yako ya kwanza kujiunga nasi, kipengele hewani ni msamiati wa leo, na leo nimekuletea msamiati sembejambe wenye maana ya ovyo ovyo au pasipo mpangilio. Ningependa tujiunge na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati sembejambe.
Majina naitwa Godfrey Beauty, ninasoma stashahada ya utawala wa biashara. Kutokana na msamiati wa sambejambe, ningependa kutunga sentensi moja ya huu msamiati ambayo inasema baadhi ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa vipo Sambejambe.
Majina naitwa Shabasi Ramadhani, ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, nachukua astashahada ya utalii. Napenda kutunga sentensi kutokana na msamiati sambejambe.
Mtazamaji wa UoI Digital, hii ni tamati ya kipengele chetu cha msamiati wa leo. Ni kusihi usifanye vitu sambejambe. UoI Digital, tuhabarike kidijitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati sambejambe. Nami ningependa kutunga sentensi moja kutokana na msamiati sambejambe. Mtazamaji wa UoI Digital, usipange ratiba zako sambejambe. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ifikapo saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii yaani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Samson Daudi. Asante na kwaheri hadi.